Kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4 Aprili Jumapili. Tutakuwa na wasanii tofauti tofauti wenye test na vionjo tofauti, lakini pia tutakuwa na ma DJ watakaoongoza show yenyewe ya tarehe 4. Jambo kubwa hii ni kama ile inayofanyika kule Amerika, na ndio hiki tunachoenda kukifanya kesho kutwa. Tumeleta kama nilivyosema mchanganyiko wa wasanii wa ladha na kwa maana ya testi tofauti. Kwa mwanzo kabisa ningependa nimtambulishe DJ wetu Ali B. Tampa nafasi ya kuzungumza kazi aliyotuandalia Jumapili, nini anataka kufanya. Wote mnamjua sasa hivi, bila ukifanya show bila DJ Ali B, hiyo sio show. Hiyo utakuwa unafanya tu kivyako vyako, umekaa mtaani unaomba Mungu na wenzio. Ali, wanayanga wote nchi nzima sasa hivi wanakuangalia, wanataka kusikia umeandaa nondo gani, umejipanga nini. Hawa watu wa Yanga hawa wanakujua wewe ndo DJ wao Sasa hebu njoo hapa nilipokaa useme umeandaa nini.
Kabisa. Kwanza kabisa jamani salama. Mimi hapa naitwa Asumani aka DJ Ali B. Mimi kiukweli kitu ambacho nimekiandaa Jumapili hii katika siku kuu yetu, kama kawaida yangu, miruzi mingi, kelele nyingi, shangwe nyingi, na hii yote ni kuhakikisha natoa burudani sahihi safi kwa wanayanga. Kwa hiyo mimi hapa sina mengi, ninalo ombi langu tu kwenu, tafadhalini naomba tuwahi uwanjani mapema kwa sababu sherehe yetu inaanza mapema sana. Bwana Haji, hili ni gurudumu langu na kuahidi nitahakikisha Jumapili wanayanga wanaondoka wamefurahi mwanzo mwisho.
Kwa hiyo watu wanataka kujua yani una testi gani mpya unaokuja nayo? Hebu tuambie una testi mpya?
Testi mpya ninazo kama 7. Sasa kuzielezea inakuwa ni vigumu, ndio maana naomba wanayanga wafike mapema waelewe ni kitu gani nimewaandalia. Tafadhalini naomba muwahi mapema.
Asante. Bwana ndugu yangu nakushukuru sana. Sasa kabla sijakaa nimlete Pado MC, kijana wetu huyu anaimba kila nyimbo ya Yanga. Yanga ina nyimbo rasmi mpaka sasa hivi tuna nyimbo kama 7,000 hivi. 6,999 zote anazifanya huyo.
No.
Pado, twende.
Yes, kwa majina naitwa Pado MC, African Choice, African Voice, fahari ya wananchi. Mimi ni msanii wenu ambaye nahusika kwenye hamasa zote. Nafikiri tulikuwa tunaonana mara kwa mara. Kuna wimbo wa Pacome Zouzoua, kuna wimbo wa Mudathiri Haya, kuna wimbo wa Humu tu, kuna wimbo pia nyie hamuogopi. Kwa hivi vyote tutakuwepo pale kwa Mkapa, tutafanya live, wananchi mtafurahi, mtaenjoy. Tutakuwa pamoja na burudani itakuwa ni nzuri na itakuwa ni kubwa zaidi.
Haya, sasa kabla sijarudi uonge kaa pale sasa. Namleta Christian Bella.
CBO.
Yeah, Christian Bella, kabla sijasema chochote hebu tupe kionjo kwanza.
Shavuli nanitoka kupenda Yanga, kumbe raha inanifanya nivimbe Yanga Afrika, inanifanya niringe Yanga Afrika, inanifanya nivimbe Yanga Afrika, inanifanya niringe Yanga Afrika.
Ehe. Ehe. Wewe.
Tunamua mtu leo leo leo, tunalaza mtu leo leo leo. Yanga kiboko yao.
Ehe.
Inaitwa Christian Bella Obama, CBO, King of the best melodies. So nawakaribisha watu wote Waje mapema tu enjoy, mimi nitakuwa pale nitaperform. Nakaribisha mimi kwa sababu mimi ndio msanii mwenye ngoma ya kuwasifia kina mama. Wasibaki wa nyumbani, kina dada zangu, kina mama zangu. Waje nitawaimbia, hoi nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi mitisa tumboni mwako.
Nyimbo ya taifa hiyo.
Wimbo wa taifa. Kwa hata tukija kwenye mpira, kwa kina mama pia waje wataenjoy, nitawaimbia nani kama mama. Kwa wanawake msibaki nyumbani. Ngoma nani kama mama itapigwa live ndani ya uwanja wa Taifa, au sio? Jumapili sio kukosa kabisa, tukutane sisi wote. Hatari sana, watu.